Kutoka nje ya Tanzania kwenda kuweka kambi sehemu nyingine, labda Misri, wapi, sijui Dubai. Hayo mambo yanafanyika mwanzoni mwa msimu. Kocha anakuwa, unajua kipindi hicho unakuwa umesajili wachezaji wengi wapya, kwa hiyo inabidi waingie kwenye mfumo. Sasa unapokuwa na wachezaji, ngoja nikuelezee.
Lakini bado tunaona Nasikia Yanga kacheza na nani hivi?
Ngoja nikuelezee sasa. Unapokuwa na wachezaji wa aina hiyo, kocha anahitaji utulivu, sehemu tulivu sana ambayo itaweza kuwa maneno yake yanaweza kufika kwa haraka na mifumo yake kwa haraka zaidi kwa wale wachezaji wapya. Sasa sisi tumekuwa na tulikuwa na pre-season ambayo tulifanya hapa hapa kwetu Kigamboni, si ndio? Avic Town. Kule kuna kambi nzuri, kuna kila aina ya vitu vinavyohitajika kwenye pre-season. Ushaona eh? Kocha wetu ni yule yule. Ni tofauti na wenzetu. Katika kipindi cha pre-season nimefanya na makocha karibia watatu kama sikosei au wanne wapya.
Pre-season alikuwa kocha mmoja.
Mmoja alikuja kocha mwingine tena. Wakaenda Zoran Maki kaenda Sudani.
So alikuwa na Zoran Maki. Maki akaja.
Alivyorudi akawa na maisha. Huku Dubai wameenda na nani? Na kocha mwingine. Sasa hivi naye hayupo.
Hapo nimekupata.
Al Hilal atakuwepo kocha mwingine tena. Atakuwepo kocha mwingine tena zidi ya Al Hilal pre-season nyingine hiyo ya tatu.
Vipi? Huyu si tumeambiwa anarudi mwisho wa mwezi.
Anarudi mwisho wa mwezi, anarudi hata siwezi kutumia maneno magumu, lakini hawezi akarudi kwa sababu makubaliano waliokuwa wamekubaliana.
Kwa taarifa ya klabu. Yaani hawezi akarudi kivipi?
Harudi kwa sababu makubaliano waliokuwa wamekubaliana wamekwenda tofauti. Alafu ngoja nikwambie kitu kimoja.
Kilimali.
Mimi nataka nikuelezee vizuri na hawa wanielewe.
Hizo tetesi, tetesi hizo.
Hata kama itakuwa ni tetesi lakini ujumbe unafika hivi. Ni kwamba